Imani ni kutiana, ndiyo kauli aliyowachia wakazi wa Tana River Rais William Ruto alipozuru kaunti hiyo siku ya Alhamisi. Imani hiyo sasa ndiyo wanayoshikilia wanafunzi wa taasisi ya mafunzo ya kiufundi iliyoko eneo bunge la Galole. Kwa zaidi ya miaka 3 sasa, wanafunzi hao wamekuwa wakitatizika na malazi, kwani taasisi hiyo iliyo takriban kilomita 14 mbali na mji wa Hola haina mabweni, hali ambayo imewalazimu baadhi ya wanafunzi kulala katika madarasa yasiyotumika kwa sasa, wengine wakilazimika kupangisha katika kijiji kipya kilichoko takriban kilomita 2 na taasisi hiyo. Wakazi wanayosema licha ya kuwasitiri wanakumbana na changamoto kadhaa.
Unaweza amka umechelewa sababu ni mbali, utembee kitambo ufike classes itakuwa imeanza, kuna class yenye utakosa. Tunahofia hata sisi ni wanafunzi tunaishi, lakini tuko na wasiwasi juu security hakuna, juu tunalindwa na watu wenye kama sisi tu, hawana silaha zenye in case kukuje watu wanaweza tu protect.
Hatuna maji, maji yakiletwa leo yanakaa kama one month ndio yakuje. Hakuna stima huko, sasa inatufanya hata we want to study during the night but hatuwezi soma.
Kulingana na mmoja wa wakazi wa kijiji hicho, Jara Juma, wamekuwa na uhusiano mwema na wanafunzi hao wakifahamu fika changamoto wanazopitia. Anasema ndoto yao ni kuona wanafunzi hao wakiishi kwenye mazingira bora karibu na chuo.
Sisi tunakaa na wao kama watoto wetu, kama vile mwanafunzi mwezi wa kwanza wametoa na mwezi huu wa pili imekuwa ni shida shida. Anakuja anakwambia, mzee mwenye nyumba, mimi nimetafuta nimepata 1000 au nimepata 500. Sasa ile nyingine nitakutafutia. Sasa tunakaa na wao kama watoto wetu. Jua watoto wakikuwa karibu na shule pale shuleni ni vizuri zaidi.
Hata hivyo, ziara ya Rais William Ruto Tana River siku ya Alhamisi huenda ikawa ziara ya heri kwa wanachuo hicho, kwani rais mbali na kuahidi vifaa vya mafunzo ya kiufundi kuwasilishwa kwenye taasisi hiyo, aliahidi kujengwa kwa mabweni yenye hifadhi ya takriban wanafunzi 400.
Nimeambiwa na huyu Said Bosta ya kwamba hapa hamjapata equipment. Hapa hii workshop bado hakuna equipment watoto wanatumia kwa malazi. Mimi nataka niwaeleze, waziri yuko hapa ambaye anahusika na mambo haya ya elimu. Ameniambia ya kwamba kabla ya mwisho wa mwezi wa 7, mwezi wa 8 ukikaribia, equipment ya milioni 70 itakuwa imeletwa katika workshop hizi. Tunaelewana? Wewe waziri, kazi kwako bwana. Hii hostel, hii mahali watoto wanatumia kama malazi, tutaweka equipment. Hawa jamaa tunataka kuwapatia mafundisho ya ufundi, ya teknolojia, taaluma zingine, ndio wachangie katika kupeleka Kenya yetu mbele. Na kwa sababu tutachukua hizi workshop, hawa wanafunzi sitaki waende walale msituni. Hapa tutawajengea, na mimi naenda kumwambia waziri ambaye anahusika na mambo ya ujenzi, atakuja hapa, tutajenga hostels ya watoto 400. Tuko pamoja? Tunakuja kuanzisha ujenzi wa hostels hapa in the next 2 months. Tutaanza hiyo kazi kabla ya mwisho wa mwaka huu. Hawa watoto wetu watakuwa na mahali ya kulala hapa, na tutawajengea hostels vizuri.
Mwalimu mkuu wa taasisi hiyo Mohamed Adan ni mwenye furaha kutokana na ahadi aliyoweka rais, kwani anasema kwa muda mrefu wametamani kuona taasisi hiyo ikifana na kuwavutia wanajamii. Adan anasema kujengwa kwa mabweni, kuongezwa kwa vifaa vya mafunzo na ahadi ya basi jipya la shule italeta mwamko mpya kwa taasisi hiyo.
Leo hii wanafunzi wamekita kambi kwa workshops, na wakati wote tunatarajia kupata equipments, na hiyo equipment inafadhiliwa na serikali kuu, na tumeahidiwa inaweza fika wakati wote kuanzia sasa. Hii chuo unaona sasa hii iko zaidi ya miaka 4, inaelekea miaka 5 sasa, na idadi ya wanafunzi imekuwa maradufu. Sasa hii tuko na idadi ya wanafunzi ya 357 na ni chuo inaanza kukua. Wakati tulielezea rais, tulikuwa na area MP, mbunge, na tuliweza kumwelezea ile changamoto tuko nazo, na hiyo ya bweni alichukua ahadi ya kuwa atafuatilia kuhakikisha bweni Ya kuchukua ama kuwezesha idadi ya wanafunzi 400 itajenga wakati wowote. Chuo iko mbali na wananchi. Kufikia chuo, unaona settlement, yani makazi ya watu iko umbali wa kilomita 14. Kushughulikia hiyo shida tumekubaliana na rais ashakubali na ameahidi mbunge amfuate ili tuweze hiyo basi.
Dennis Maithia, KYTV, katika taasisi ya mafunzo ya kiufundi mjini Hola, kaunti ya Tana River.